Hamjambo, jina langu hapa ni Abdulkarim, mwalimu Abdulkarim. Mimi nilianza kufundisha lugha ya Kiswahili kutoka mwaka wa 2018. Unajua nilianza vipi? Kwa kweli nilikuwa napenda sana Kiswahili, lakini sikujua kwamba ninaweza kufundisha Kiswahili. Nilikuwa ninaanza kufundisha watu wanafunzi kwa kawaida, lakini sikujua kwamba ninaweza kufanya nini, kufundisha Kiswahili yani ulimwengu mzima kupitia mitandao ya kijamii. Nilikuwa na uwezo wa kufundisha wanafunzi tu yani ambao tunasema masomo ya ana kwa ana, sawa. Lakini kama nilivyosema, sikujua kwamba ninaweza kufundisha watu wengine kupitia mitandao ya kijamii, na nilianza kutumia mitandao ya kijamii na pia nilikuwa naogopa kutumia mitandao ya kijamii kama tu wengi wetu hapa. Unaweza kuona kwamba kutumia mitandao ya kijamii pengine kuposti picha yako unaweza kuogopa yani. Na ni muhimu kuogopa kwa sababu huwezi kujua, tunaishi katika ulimwengu ambao ni mbaya sana. Sawa. Lakini unaweza pia kuposti picha zako zenye madhumuni yani. Kwa mfano wewe ikiwa ni mwalimu unaposti picha yako katika mtandao wa kijamii, basi itakuwa na natija kwa sababu wanafunzi watakujua wewe ndio mwalimu. Sasa hapo tunapata kitu ambacho kinaitwa uoga. Uoga. Wewe ni mwalimu lakini hutaki kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Si kwamba ujiposti picha yako ati kila siku, hapana. Posti pengine picha yako na maandishi fulani pale kwenye bango. Jitangaze kwamba wewe ni mwalimu wa kijamii. Watu wengi wanaweza kufundisha yani lugha. Kila mtu anaweza kufundisha lugha, lakini yeye hajui kwamba yeye anaweza kufundisha lugha. Na watu wengi wanahitaji walimu wa lugha, lakini hawajui kwamba wewe ni mwalimu wa lugha. Cha msingi cha kufanya ni nini? Jitokeze na ujitangaze kwamba wewe ni mwalimu wa Kiswahili au lugha yoyote ambayo ungependa kufundisha. Sisi tuna kozi ya kusaidia walimu ambao wangependa kufundisha Kiswahili katika mitandao ya kijamii na kuweza kuimarisha maisha yao na maisha ya wanafunzi wao na maisha ya watu wengine kwa jumla. Kuna kozi ambayo inaendelea kila Jumamosi saa 2 usiku. Saa 2 usiku, kozi hii ni online. Tunawapatia mafunzo ya namna ya kuwezesha kufundisha katika mitandao. Sawa. Usiogope. Sawa. Kwa Kiingereza watakwambia kwamba watakuhusia stop being in a secret teacher mode. Yani watu wengine ni walimu lakini kujificha ficha yani. Pengine wanasema nikiposti kwenye mtandao wa kijamii wanafunzi marafiki zangu watanichukulia nini? Nafundisha watu Kiswahili ni nini? Usiogope. Kiswahili ni lugha muhimu sana na Kiswahili kinapendwa na watu hata utashangaa. Kwanza, Kiswahili ni lugha ambayo imekubaliwa katika Umoja wa Afrika. Na usishangae kwamba katika nchi zingine za Uingereza na mabara mengine, kwa mfano bara la Asia, shule ya Uchina. Kuna baadhi ya shule katika Uchina walimu wanafundisha Kiswahili, kinafundishwa katika shule hizo. Na cha kushangaza ni nini? Walimu ambao wanafundisha Kiswahili ni Wachina. Katika nchi ya Urusi, moja kati ya lugha ambazo mwanafunzi anaweza kuchagua ni Kiswahili. Akienda pale atajifunza Kiswahili na mwalimu Mrusi atamfundisha Kiswahili. Wewe niambie, yule mwalimu Mrusi amejifunza vipi Kiswahili? Yaani wanajua kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inaenea kwa kasi sana. Mimi ninafundisha kwenye mitandao ya kijamii, na nimepatana na wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu, wananiambia kwamba nataka kuboresha masomo yangu. Nawaambia na nafundisha Kiswahili, wanasema mwalimu wangu. Mimi nategemea kwamba watanitajia mwalimu pengine kutoka Kenya au Tanzania, lakini wanasema mwalimu wangu ni Mjerumani. Vile vile nimepata kuongea na walimu ambao si wa asili ya Afrika Mashariki, Wajerumani, walimu wa Uingereza, walimu wa Japani, walimu wa Italia. Ninaongea nao moja kwa moja, wananieleza namna wanavyofundisha Kiswahili kwa wanafunzi wao. Sasa wanafunzi wengi wanataka kujifunza Kiswahili na Kiswahili ni rasilimali. Wewe unaongea Kiswahili, usilalamike kwamba sijui nini, kuna uchochole hapa. Chanukia fursa hii ya kufundisha Kiswahili kwa wenzako.
Na watu wengine. Unajua, nimeanza tu kwa kuwatajia watu ambao wanataka kujifunza Kiswahili nje ya Afrika, Uingereza, Ujapani, Urusi. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho tunafaa kukifurahia ni kwamba hizi nchi zetu za Afrika Mashariki ni nchi nzuri na zinaendelea kwa kasi. Teknolojia ambayo inaendelea katika mabara haya, katika nchi hizi za Kiafrika, kwa mfano Kenya, Tanzania, Uganda, yaani ni nchi ambazo zinakuwa kifedha, kiteknolojia, yani kiuchumi kwa kasi sana kuliko mataifa mengine. Hivyo hii hali inavutia mataifa mengine ya Kiafrika kuja katika nchi hizi, kwa mfano Kenya na Tanzania. Hivi Nairobi, ukienda katika baadhi ya sehemu, baadhi ya mitaa, utapata kwamba mitaa hii watu wengi ambao wanajulikana kutoka si wa Kenya, utajua kwamba mitaa hii watu ambao wanakuja pengine ni wa Nigeria, mitaa hii watu ambao wanakaa sana hapa pengine ni wa Somali, mitaa hii watu ambao wanakaa hapa pengine ni watu kutoka Kongo, watu kutoka Misri. Yaani wamevutiwa sana na hali nzuri ya usalama, hali nzuri ya kiuchumi, kiteknolojia katika sehemu nchi hizi za Afrika na pengine Kenya au Tanzania. Pia ukienda Tanzania utaona watu wengi kutoka India wamevutiwa sana, watu wengi kutoka pengine Angola. Na pia mimi nafundisha Kiswahili na watu ambao wanafundisha pengine wengi kutoka bara za Afrika wanataka kuja kuishi na kufanya kazi huku. Wengine nawaambia ungependa kukaa sehemu gani? Ikiwa ni Tanzania wanasema ningependa kukaa Arusha, pengine Zanzibar. Yaani ni sehemu nzuri na sehemu zenye utulivu katika nchi zetu hizi. Hivyo chanukia fursa hii, chukua fursa hii ya kueneza Kiswahili kwa baina yetu sisi na pia ulimwengu mzima. Sawa, usiseme kwamba nikianza kufundisha Kiswahili nitafundisha nani? Nitafundisha nani? Watu wengi sana wanataka kujifunza Kiswahili lakini hawajui kwamba wewe upo. Jitangaze. Nikisema ujitangaze, kama nilivyosema, sisemi kwamba uanze kuposti mimi ni mwalimu wa Kiswahili, oh mimi hapana. Wajitangaza vipi? Jitangaze kwa kuanza kufundisha Kiswahili kwenye mitandao. Sawa? Kuna tofauti ya mtu ambaye anaposti picha yake na maelezo kwamba mimi nafundisha Kiswahili, na kuna na mtu ambaye anafundisha, anatoa darasa za Kiswahili kwenye mtandao pengine wa Facebook. Ona? Ewe nikuambie kwamba nikuulize wewe utachagua mwalimu gani? Mwalimu ambaye anasema mimi nafundisha Kiswahili na malipo yangu ni haya haya. Unaona posti yake. Alafu unaenda katika posti nyingine ninasema hamjambo, leo nitafundisha namna ya kusema pengine ninataka kitu fulani, I want something katika lugha ya Kiswahili, au nitafundisha namna ya kufanya nini, namna ya kuambatanisha baadhi ya viambishi vya Kiswahili. Sasa huyu amekufunza, amekueleza namna kitu kinavyofanyika, lakini huyu amesema anaweza kueleza. Kwa hivyo wewe utachagua mtu ambaye anaeleza, si mtu ambaye anatoa tu maelezo mafupi mafupi kwamba mimi ni mwalimu. Na utajuaje yeye ni mwalimu? Pengine mtu yeyote tu amejitoa pale alafu akasema ni mwalimu. Kwa hivyo unaanza kwa kuanza kufundisha, wasaidie watu kwanza, alafu waambie kwa maelezo zaidi ninaweza kukufundisha, ninaweza kufundisha, wasiliana na mimi katika nambari hii. Sasa nilikuwa nikifanya hivi, na tuna kozi speciali, kozi maalum ambayo itakufundisha namna ya kufundisha vizuri, kuimarika vizuri katika lugha yako ya Kiswahili na kufundisha watu katika Kiswahili. Ukitaka maelezo zaidi, fanya nini? Nipate kwenye WhatsApp. Nambari yangu ni hii, alama ya kujumuisha 254701216 458. Utajifunza vizuri mitandao gani bora ya kufundisha Kiswahili na namna gani ya kupokea malipo kutoka kwa wanafunzi wako. Sawa? Asante sana, tutakutana baadaye.